Nimefurahi kuona mkutano huu una ushiriki mpana zaidi ukijumuisha viongozi na wajumbe wa vyama vya siasa wa kitaifa, wajumbe wa baraza la vyama vya siasa na wasiokuwa wajumbe, wote wako hapa. Lakini vile vile kuna asasi za kiraia, na waona wanangu wakali kidogo wako hapa, wamo ndani, wamo na wenyewe watapata fursa ya kutoa maoni yao. Viongozi wa dini wametambulishwa, wamo humu ndani, wanahabari, kwa bahati nzuri mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri yumo humu ndani na timu yake, wazee mashuhuri kina mzee Wasira, kina mzee Warioba na wazee wengine wako hapa. Wote ni kukusanya maoni kutoka makundi tofauti ili mjadiliane na mje na yale ambayo tunataka tuyatekeleze. La pili ni tulitoa uhuru wa maoni. Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania, vijana, wazee, wanani, wataalamu, wasomi, wanasheria, nani. Kuna viji republic huko kwenye mitandao vinatoa maoni yao, tunayaona. Yale mazuri tunayachukua, mengine wanasema ah, hawa kundi fulani, hawa basi, unayapima maoni ya wananchi. Lakini nataka niwaambie, na kikundi maalum kinachoangalia maoni yote na kuchukua yale mazuri na kuyaweka kwenye mipango yetu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uhuru wa maoni, lakini huu uhuru wa maoni una mipaka yake, sio tu kisheria, hata kibinadamu, hata kibinadamu.
Serikali hii ni serikali katili zaidi na iliyoziba vinywa watu kuongea maoni yao. Ninyi hamjawahi ruhusu uhuru wa maoni, isipokuwa mmeruhusu machawa wawe wanawasifia sawa na mnavyotaka, ila hamjawahi kuruhusu uhuru wa maoni, kwa sababu maoni ni opinions, ni mtu kuongea sawa na yeye anavyoona mambo yangeenda. Ya leo nianze kwa kusoma maandiko, kitabu cha Mithali sura 29 mstari wa pili. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Narudia tena ile andiko, wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mithali 28 mstari wa 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake. Mithali 28 mstari wa 4, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao. Nimekujia tena kuongea juu ya mambo kadha wa kadha yanayokuwa yanaendelea hasa ndani ya taifa letu. Leo nimekusudia nimwambie au nikwambie Rais Samia kwamba hawa watu ambao wamekusanyika kwenye hicho kikao, wengi wao ni watu ambao hawawezi kuongea uhalisia wa raia, tunaishije, tuna hali gani? Cause yes, hawakuja hapo kuongea hayo, walikuja hapo kuangazia mambo ambayo wachambue kazi ya kikosi kazi, waangalie uchaguzi ujao, lakini bado wengi wao hawawezi kueleza Uchungu na maumivu tunayopitia Watanzania kwa serikali ya CCM inapozidi kuwa madarakani. Takuletea clip nyingine ambayo baada hii nitairekodi, lakini huenda sio leo. Nimewasikiliza wanachojadili, nimewasikiliza wanayoongea, lakini bado namna yao ya kuongea na namna yao ambayo baadhi ya viongozi wa hapo wenye huu mkutano wanavyojibu, hawajibu majibu yanayoonyesha Watanzania tuna uchungu na tuna maumivu kwa uongozi na mambo yanapokuwa yanaenda ndani ya nchi. Sasa nachokuwa naongea nini? Hao ni viumbe ambao wanakuwa wanakusupport Rais Samia, wanakutia moyo, wanasema tumpongeze Rais Samia kwa kazi nzuri ya kulinda amani ya nchi. Lakini wako watu wanalia, wanasema hatuna amani. Umeona wapi? Kama wale wa Bagamoyo wanasema hatuna amani kwa sababu ya notice tulizopewa, matamko yanayotamkwa. Tungetamani Mama Samia aongee. Yani hao ndo wana express maumivu yao kabisa, ila hao ulioita hapo Ikulu, hao mimi siamini hata kama kuna mmoja. Okay, wapo, kuna baadhi ya watu hapo wapo wanajulikana, ni maarufu, lakini kuongea uhalisia wa maumivu ambayo tunapitia kwa lugha na kwa lafudhi inaweza ikaeleweka kwamba ni kwa namna gani tumechoka namna kama hii ya uongozi. Nilikuwa nasikia watu wanasema CCM chama gani? Hamchoki kukaa madarakani tu? Nilikuwa nasikia kwenye ule mkutano, na alitokea mtu mmoja akajibu kwamba sisi tuna mpango wa kuendelea kukaa. Hiyo ni ishara kwamba hata mlichowaita watu pale kuja kujadili ni propaganda tu. Ule mkutano wenyewe ni propaganda. Takuletea kwenye clip nyingine ambayo nitakuja nikuonyeshe kwamba mkutano mlioweka mnaoita wa demokrasia ni propaganda. Sasa ninachoongea, hao uliokusanya hapo hawawezi kuongea kwa feeling za maumivu ambayo Watanzania tunaumia. Hawawezi kuongea kwa uzito ambao Watanzania tunaumia. Nachomaanisha nini? Wakati mwingine kama mnavyosema mmeruhusu uhuru wa maoni, sijajua ni maoni ambayo kuna watu tu mnakuwa mnawaruhusu au la, lakini mimi nina baba yangu Mbarikiwa. Huko mnakosema mmeruhusu uhuru wa maoni, baba yangu Mbarikiwa amepoteza mtoto kwenye huo huo uhuru wa maoni kwa kuongea kwamba serikali hii mjiangalie, amepoteza mtoto. Hivi nyie kweli mmeruhusu uhuru wa maoni nyie? Mmeruhusu uhuru wa maoni nyie CCM? Mmeruhusu uhuru wa maoni? Kwa sababu kwenye mchungaji Mbarikiwa kuongea kwamba mtoto nchi hii mjiangalie tena, sio alikuwa anafafanua alichosadikika ameongea mtoto fulani wa Ilemi kule Mbeya. Yeye kwa sababu hiyo akawa ametumiwa mjumbe kutoka mkurugenzi mkuu wa TIS wakati huo Diwani Asman, akatuma mjumbe kwamba nenda kamuone kijana wako Mbarikiwa anaongea kinyume na serikali. Mmeruhusu uhuru wa maoni kweli nyie? Hii serikali mmeruhusu uhuru wa maoni au mmeruhusu watu wa kuwasifia au mmeruhusu machawa wa kuja kuongea kila kitu sawa na nyinyi mnavyotaka? Mmeruhusu uhuru wa maoni? Mmeruhusu uhuru wa maoni? Akina Mwabukusi wanaongea kinyume na yale mliokuwa mnataka kuyafanya kuhusu mkataba wa bandari na DP World. Akina Mwabukusi wanaongea, mnawaita wahaini. Mmeruhusu uhuru wa maoni nyie? Anasema uhuru wa maoni una mipaka. Mipaka yake ni ipi?
Watu tunavyoumia, watu wanavyoumia, tukiongelea leo hii, yani Mchungaji Mbarikiwa, tukisema zile kesi, ana kesi mbili ziko mahakamani, lakini ameitwa kwa RCO wa Mbeya zaidi ya mara 10 na kwa kuhitaji kufunguliwa kesi kwa sababu tu ya kuongea juu ya watu wanaoumia, watu wanaoumia Ngorongoro, watu wanaoumia Bagamoyo. Na mpaka leo hii hivi ninavyoongea, saa hii ninavyorekodi hii clip, Mchungaji Mbarikiwa na kikosi kazi wako mahakamani kwa sababu ya kesi ambayo kesi yenyewe ilitengenezwa na mtu. Kesi yenyewe aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Bwana Said Hussein Masoro alikiri kwa kinywa chake kwamba ni mimi ndiye niliyemshikilia. Yeye alikubali kwa kinywa chake kwamba ni yeye ndiye aliyemshikilia Mbarikiwa. Yaani alikubali, alikiri kwa kinywa chake. Mimi ninachokuwa nasema ni nini? Hii serikali au watu mnaokusanya hawawezi kuongea maumivu ya kweli au feelings za kweli ambazo Watanzania tunaumia. Halafu watu wanaoongea maumivu ya kweli ya kutoka ndani ya moyo wanajaribu kuongea kwa lugha ambayo hata ninyi watawala mtaelewa, na wakiongea hivyo mnawakamata. Nyie ndio mmeruhusu uhuru wa maoni, kwa sababu watu wanaweza kuongea maumivu ya dhati ya Watanzania ndio kama akina Mwabukusi, ndio kama akina Mwabukusi, ndio kama akina Mbarikiwa. Lakini mwisho yote wanachoambulia ni matokeo hasi yasiyoendana na utu wao na ubinadamu wao na dhamira yao juu ya Watanzania na juu ya Tanzania. Na thubutu kusema wengi wa uliokusanya hapo ni viumbe ambao hata kama wametoka vyama vingine vya siasa, lakini walamba asali. Hakuna jambo lolote walilokusudia libadilike ndani ya Tanzania. Ila niwaambie kweli, serikali hii ya Samia, mjijue nyie, hamjaruhusu uhuru wa maoni. Tena huenda ndio serikali ambayo imebana watu kuongea kuliko serikali zote kuwahi kutokea Tanzania. Alikuweko Magufuli, yes, enzi zake akina Tundu Lissu alipigwa risasi, yes, lakini pamoja na hayo, jambo la kwanza, mtu kama Mbarikiwa alikuwa anaongea na aliongea. Nitakuletea clip aliongea, auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Nyakati ambazo Tundu Lissu alipigwa risasi, nitakuletea clip ili ujue kwamba hatuongei kwa sababu tu dhuluma inafanywa na serikali ya Samia, isipokuwa hata wakati wa Magufuli mambo mengi yalikuwa yanapongezwa, lakini mahali penye dhuluma ilikuwa inatokewa nje ya lango kwamba hii ni dhuluma. Lakini jambo la pili, serikali ya Magufuli ilikuwa inaziba vinywa watu wasiongee kupinga mema anayofanya Magufuli, ila serikali hii inaziba vinywa watu wasiongee mabaya ambayo wao wanayafanya, wasiongee mabaya ambayo wao wanaharibu. Watu wakilia Ngorongoro, watu wakilia Bagamoyo, watu wakilia Mwanza, watu wakiwa kama Mchungaji Mbarikiwa mtoto wake ameuawa, mkurugenzi mkuu wa usalama taifa aliyekuwepo Said Hussein Masoro alikiri kwa kinywa chake. Yaani kwenye mazingira hayo Mbarikiwa asiongee kwamba mkurugenzi wewe Said Hussein Masoro umeua mtoto wangu. Akiongea basi huyo anatakiwa afunguliwe kesi, amesambaza taarifa za uongo, ni mchochezi. Akina Mwabukusi, akina Dr. Slaa wakiongea kufafanua uhalisia, akina Peter Madeleka wakiongea kufafanua ubovu wa mkataba, wao wanasambaza taarifa za uongo na ni wachochezi. Serikali hii hamjaruhusu maoni nyie. Nyie ni mmoja kati ya watu makatili sana. Kwa nini nasema hamjaruhusu maoni? Wale wanaoongea kupingana na mawazo na matakwa yenu mnawakamata, mnawafunga, mnawafungulia kesi. Hakuna maoni mlioruhusu. Hakuna maoni mlioruhusu. Kwa sababu maoni, ukishasema maoni ni opinions, ni mtu anavyoona. Hiyo haina mipaka. Opinions za mtu, mawazo ya mtu huwa hayana mipaka, anatoa sawa na yeye anavyoona. Lakini mwisho wa siku huwa tunaweza kukaa chini tukawa na akili timamu tukamesha Tukaona to how much extent, ni kwa kiwango gani hizi opinions zina tija, zina manufaa, zina faida kwa taifa. Serikali hii ni serikali katili zaidi na iliyoziba vinywa watu kuongea maoni yao. Ninyi hamjawahi ruhusu uhuru wa maoni, isipokuwa mmeruhusu machawa wawe wanawasifia sawa na mnavyotaka, ila hamjawahi kuruhusu uhuru wa maoni, kwa sababu maoni ni opinions, ni mtu kuongea sawa na yeye anavyoona mambo yangeenda sawa na yeye anavyoona. Ila watu wote hivi, nani haoni mambo ambayo anaongea Mbarikiwa, anaongea Mwabukusi, au alikuwa anaongea kina Peter Madeleka? Nani haoni kwamba anafaa kwa nchi yetu? Lakini katika sisi kuona, katika sisi wananchi kuona kwamba anafaa kwa taifa letu, ninyi watawala mnaonaje? Mnaona hao ni watu ambao wanawaharibia kazi, mnawakamata, mnawafunga, mnawafungulia kesi. Hasa iwe iwavyo, ningependa mwe mnafahamu kwamba kwa mfano kikundi hicho cha watu mliokusanya hapo ni watu ambao kazi yao ni kuwasifia, kazi yao sio kuwakemea, sio kuwakemea. Na alimadamu mtakuwa mna kikundi cha watu cha kuwasifia, ninyi mnajitaja kuwa ni wema, ila watu tunaumia. Maandiko yanachosema, mwenye haki atawalapo watu furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Watu tunaugua, watu tunaumia. Ninyi mnajitaja kama ni wenye haki, mnatafuta kikundi cha watu ambao katika Mithali 28 mstari wa 4 anasema wao waiachao sheria huwasifu waovu. Yaani mnatafuta kikundi cha watu cha kuwasifia katika maumivu ambayo sisi tunaumia. Naambia serikali ya CCM, hamtakuja mbadilike kwa maisha mnayoishi ya kutafuta kikundi fulani cha watu cha kuwasifia ili watu waseme mama unaopiga mwingi. Hamtakuja mbadilike. Ni lazima mngekubali kwa dhati kukosolewa na kupingwa maeneo ambayo mtafanya ndivyo sivyo, maeneo ambayo mtafanya upumbavu. Ni viongozi wa nchi, yes, lakini hata kwenye Biblia kuna mahali wafalme walinenwa, umefanya upumbavu, umefanya makosa, umefanya dhuluma, umefanya mauaji. Ni lazima mngekubali muwe na watu kama hao pia ndani ya nchi, na ndio nchi inaweza ikanyoka. Otherwise mkiwa na machawa tu wa kuwakusanya kwenye vikao fulani Ikulu, kuwanywesha chai na kuwapa bahasha za posho, nothing mtakuja kutengeneza ndani ya Tanzania. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana na anyosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde itainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Naye ni heri kila mtu atakayefungwa, atakayeuawa, atakayekamatwa, atakayeteswa na hata kufa katika Bwana tangu sasa, pale kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Maranatha.